Waziri wa Madini Dotto Biteko amefanya ziara katika wilaya ya Biharamulo mkoa wa Kagera na kutembelea wachimbaji wadogo wa mgodi wa Matwiga, ambapo kupitia ziara hii ametoa maagizo ya kunyang'anywa leseni wale ambao wanazichukua na kushindwa kuziendeleza, jambo linalowanyima fursa wachimbaji ambao wako tayari kufanya kazi.
Watu wengi wamekuwa wakipata leseni hapa za kuchimba, lakini wanashindwa kuchimba kwa sababu ya gharama kubwa za maliasili, si ndio ndugu zangu? Mwakilishi wenu hapa meneja naye amelisema, lakini na mimi pia kama mkuu wa wilaya nataka nisisitize na nimuombe Mheshimiwa Waziri atusaidie kwa hilo. Kwa hiyo leseni zilizotolewa ni nyingi, lakini wachimbaji bado tuna wachimbaji wachache sana kwenye wilaya yetu ya Biharamulo. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tunaliomba hilo pia mlichukue kama wizara na mliangalie na muone namna gani mnaweza mkatusaidia. Kwa maana kuna watu wengine wamekaa na leseni, wamechukua leseni wamekaa nazo tu, hawafanyi chochote. Na kuna wengine ambao wameanza kufanya, lakini kutokana na gharama kubwa hizo za maliasili pia wanashindwa kuendelea na kazi, kwa sababu hawawezi kuendelea na kazi bila kulipa gharama za maliasili. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tunaomba hilo ulichukue, na tuna imani kabisa kwa uchapakazi wako hili utalifanyia kazi.
Kwa sababu amewaambia hapa mkuu wa wilaya, ziko leseni hapa zaidi ya 200. Wengine wametegesha tu, anachukua leseni anaweka kwenye sanduku. Mkienda nyie kuchimba, anatokea mtu eti yeye ndio mwenye leseni. Tena anayekuja na leseni anakuja na gari yake, hata vumbi hajawahi kuliona. Gari inaunguruma tuku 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 tuku, mimi ndio mwenye leseni. Anakwenda kwa mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya anamuita OCD, OCD anakuja anawaambia hapa ni kwa mwenye leseni, mpisheni mwenye leseni. Tumewaambia kila mtu mwenye leseni na afisa madini, maleseni yote ambayo hayafanyi kazi yafute, tuwapatie wachimbaji wadogo walio tayari kuchimba. Hawa wanaotegesha achana nao. Tumeyafuta mengi, tumeyafuta mengi kila mahali. Wanalalamika, wanatutukana, sisi hatujali. Tunachotaka Watanzania wenzetu wale wadogo wanyonge maskini na wao wajikwamue kiuchumi. Asiwadanganye mtu. Uchimbaji gharama kubwa, uwe mgodi mkubwa uwe mgodi mdogo, gharama kubwa iko kwenye utafiti. Ndio maana wajanja siku hizi wanakamata maeneo mengi, analala anasubiri wachimbaji watapata tu. Na kuna mahali pengine wala watu hawaendi kutafiti. Pale kwetu Bukombe kuna mgodi unaitwa Namba Choo. Ule mgodi Namba Choo, baba mmoja aliamka asubuhi kuchimba choo. Wakati ameanza kuchimba choo, amefika kule chini akakutana na mburaja, choo akikufika mwisho. Walikuwa wawili wakawa watatu, walikuwa watatu wakawa wanne, walikuwa wanne wakawa 100, wakapageuza na pale pakaitwa Namba Choo. Lakini ukienda kwenye mfumo utakuta kuna mtu ana leseni, alikuwa wapi? Mwenye leseni anataka tuwaondoe hao, achukue leseni yake. Nimewaambia yaya, hatuwezi kufanya biashara hiyo. Kwa kuwa wewe hukuwepo, ungana nao. Hatupuzi leseni yako, lakini kwa sababu kufanya kazi, ungana nao. Wewe wakupe ka asilimia kako, waache na wao walambelambe. Hii ni nchi yao, hawana mahali pengine pa kwenda. Ngoja niwaambie, hawa wakina mama hawa wametoa changamoto kubwa sana kwa vijana. Mama mtu mzima kama huyu yuko na nyundo yake, anagonga mawe apate hela ya kumhudumia yeye. Lakini unaweza ukakuta yuko kijana ana kitambi kama Doto na yeye anagongea fegi. Oya, niache ya fegi. Mama kama huyu yeye haombi ya kwenda.